Mungu anachoweza kutoa kama zawadi, unaweza kukipokea kama urithi. Kwenye maisha ya wokovu kuna kiwango cha uhusiano ukiutengeneza na Mungu kinakuruhusu kupata vitu ambavyo kwa wengine ni kama karama au huduma. Hakuna karama kwa mtu maalum. Ndio maana ukisoma Biblia vizuri utagundua ipo karama ya kuponya, lakini kuna wale walioagizwa kuponya. Yaani kuna wale ambao walipewa uwezo hicho kitu. Mungu kunakupa vitu ambavyo Mungu anawapaga wachache, unaweza ukawa navyo. Uponye magonjwa labda ili uwe na uweze kutembea na Mungu, haikulazimu mpaka uwe mhudumu. Unaweza ukatembea na Mungu na sio pasta wala sio nani. Kitakachokusaidia kutembea na Mungu ni mahusiano yako ya ndani na yeye. Mahusiano ya aina mbili. Kwanza ni wa Mungu na mtoto wake. Uhusiano wa pili ni wa Mungu na mtumwa, mtumishi wake. Wa Mungu na mtumishi ndio ule ambao anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Hapa anajaribu kutufundisha kwamba kuna ngazi mbili. Ayafanyaye mapenzi ya Baba. Umesikia? Hapa hajasema ayafanyie mapenzi ya Bwana. Kuna kufanya mapenzi ya Bwana, ndio kuna kufanya umwite Bwana awe Bwana wako, kumtumikia Mungu. Kwa mfano mimi hapa na hudumu, hii haimaanishi kwamba naweza kuwa nina uhusiano wa ndani sana na Mungu. Yaweza kuwa sifanyi mapenzi ya Mungu maishani mwangu, lakini Mungu amenichagua nimtumikie. Aina ya watu ambao Mungu anawachagua wamtumikie, lakini hiyo ni yeye anachagua. Biblia inasema kwenye kitabu cha Filipi sura ya 4 mstari wa 14 anasema alitoa wengine kuwa. Kwa hiyo anatoa Mungu, lakini kuna hii ya pili, yeye afanyie mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Hii unaitoa wewe. Wewe ndio utaamua uhusiane na Mungu kwa ngazi yako. Unaweza kuhusiana na Mungu kama baba, na akiwa kama baba hakuzuili chochote. Unaweza kufanya kitu chochote kile chochote alichowapa watumishi unaweza kuwa nacho. Kwa hiyo isikutisha kwamba mtu ni mtumishi. Utumishi ni ngazi ya nyingine, lakini pia kuna ngazi ya uwana. So kama umeokoka kuna vitu unaweza, nikaribia vyote unaweza. Unaweza kufanya chochote, cha msingi tu ukikaa na Mungu. Kuna watu si kwamba walikuwa wameitwa na kwenye huduma, lakini alipoamua kukaa na Mungu sirini, kuna vitu vilionekana. Stefano hakuwa miongoni mwa wale mitume, alikuwa tu shemasi, lakini alipokaa na Mungu, akatembea na Mungu, akaanza hata kufika level anafanya ishara kwa mikono yake. Kwa suala la ya Mungu hayahitaji tu awepo mchungaji. Ni kweli huenda hizi karama zikawa kuna watu maalum, lakini hii haimaanishi kwamba hizo huwezi kuzipokea. Chochote Mungu anachotoa kama zawadi unaweza kukipokea kama urithi. Mungu anatoa urithi.
Mwae kufikiria huko hapo unapoteza muda alafu mbinguni haumo. Usingizi hujalala hapa alafu mbinguni haumo. Umeimba na mic kabisa umeitikia lakini mbinguni haumo. Mwae kufikiria hicho kisa. Unahubiri kama mimi saa zima na nusu alafu mbinguni haumo. Ah, si bora ningekuwa club sasa hivi nabanjuka tu. Naweka shida chini na kutupa mikono juu. Ili nikienda kuzimu niende kabisa kwa kiherehere. Shetani tangulia na kufuata mimi. Unajua kuingia mbinguni kwa sababu ya kwenda motoni kwa uzembe uzembe ni mambo ya ajabu sana. Yaani kwenda mbinguni kwa sababu ukuwa unazingatia hata neno. Ukuwa hata na notebook. Na kwenda motoni kwa sababu ya pornography. Na kuna watu walikwenda motoni kwa kucheza picha za X waliingiza hela. Si bora ungecheza X ukaingiza hela tukajua moja. Ukiingia motoni ingia kwa kishindo. Na ukiingia mbinguni ingia na taji.